Mtazamaji wa ASOV TV, karibu kwenye TV yako siku ya leo tena. Acha tukuletee kipindi kingine kipya kabisa ambacho leo tumemtembelea mwanadada ambaye anaitwa Lukogo. Anakuwa na ulemavu hivi kidogo wa miguu, lakini hakuishia hapo, hakukata tamaa, akaendelea katika maisha yake na kujihusisha na kazi mbalimbali ili kusubvenir kwa besoin yake tofauti. Na kwa siku ya leo, ili ujue mengi namna gani anakuwa akitumika na ni kazi gani anazitumika, nini faida anapata na changamoto gani anapitia katika maisha yake, tutakuomba baki nasi hadi tamati ya video hii. Usikose kucommenter, kulike, kupartager, pourquoi pas kusabonner ku chaîne pour que le fois où tunaproduire ma vidéo kama na hizi, que tu sois la première kuweza kuziona ou le premier. Surtout ne faut pas oublier ku mentionner la cloche de notification, comme ça tutakuwa ensemble pour que tupartage ma information sawa na hizi. Vraiment sina mengi ya kuwachelewesha, let's go et on passe à la suite.
Aso
Be on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na ASOV, tunaweza kwa pamoja, tunaweza. Oh, tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu, tuungane nguvu zetu. Oh.
Mpendwa mtazamaji, kwa vile nilikwambia leo tuko naye dada Lukogo ambaye anakuwa fundi cherehani. Kwa kawaida sisi tunawaita ba tailleur na ba tailleuse. Alors gisi ye ni mwanamke donc ni tailleuse. Dada Lukogo, jambo.
Jambo,
Kwa majina yako zote wewe ni nani na unaweza tupatia donc identité yako en général?
mimi kwa majina naitwa Lukogo Bwemere, nafanya kazi ya kushona.
Na katika jamaa yako unakuwa mtoto wangapi na tuseme mko wangapi? Maswali kama nazi.
Katika jamaa yetu tuko watoto sita na niko mtoto wa tano.
Lukogo, umesoma na kama ndio umeishia katika kiwango gani?
Kwa kweli mimi nimesoma nikafika kwa kiwango cha kupata diplome, ila nikakosa kazi. Ndio nikajituma mwa hii kazi ya kushona kwa maana nisaidie juu niko mlemavu, sina nguvu yenyewe naweza nifikisha kwenye wenzetu wanaweza fika.
Na kabla hatujagusia kazi yako, unaweza tufafanulia namna gani umeendesha masomo kama umesoma, labda tuulize kama ni kwa masomo kawaida wala ni masomo nyeko special kwa walemavu.
Nimesoma kwa masomo kawaida, sio ya walemavu.
Na namna gani ulikuwa unajikuta katikati ya wale watu wanaweza fanya gymnastique sama watafanya ma déplacement baende huku kwa sortie, namna gani ulikuwa unajiretrouver katikati yao?
Kwa kweli ilikuwa shida kwangu. Wakati walikuwa wanafanya sortie professionnelle, nilikuwa nashindwa hata kutembea, walikuwa wananielewa saa zimoya wananiambia sasa wewe uko pole pole utatukutana nafasi fulani, wala waniachie mtu mmoja ambaye atanisaidia kwa safari polepole ili tuwakutane.
Na hiyo diplôme uliipataka na pourcentage ngapi na ilikuwa ni msection gani?
Mimi nilifuata section sociale nikapata diploma yangu na 55%.
Na unawazia kwa hiyo kiwango cha elimu ambacho umepata mule msection sociale, unaweza kuweza kufanya nini kutokana na hiyo elimu yako?
Kufatana na elimu yangu ambayo nimefata, kwa kweli naweza fundisha. Lakini tena nani my convenia kwangu ni juu ya ulemavu kushimama kila mara ndio inanishindaka sana. Lakini naweza pata fasi kwa inaweza shinda mubiro msekretaria naweza tumika.
Je, umezaliwa hivyo ama kuna ajali ilikukuta?
Mimi sikuzaliwa na ulemavu, ila nimejikuta tu ulemavu umenikamata. Nilikuwa nikitembea, wenzetu wananiambia dada Lukogo uko natembea je? Mimi nawaambia niko natembea vizuri. La ili ulemavu wangu haikunilalisha kitanda, sasa niligonjwa nikakuwa hospitalize. Nikakuwa sasa ni ya wanadamu tu, ni mahewa waliweza tuvukisha, na mwetu tuko watatu ambao tuko walemavu.
Ni namna gani unakuwa ukiendesha na pamoja na hali yako ya maisha?
Pamoja na hali yangu, kazi yangu ya kushona iko nanisaidia, ila maikonvenia zenye ziko mkazi yangu kuko wakati niko namaliza hata nisemene siyapata hata kilaka. Na hii kazi ndio nategemea, hata kunyumba wako nategemea ni hii, lakini migulu kwa leo inanilemea sana, niko naona sana ndashindwa tu. Niko najiuliza ndafanza nini sielewi. Juu migulu iko naluma kwa sasa, niko nafanya nikipedale, sita pedale mbio mbio, migulu inanilume. Niko najiuliza ndafanza nini maisha, ndaishi aye, kulipa nyumba ni mi peke, kila kitu ni mi peke.
Na wale ambao wanakuja kukuletea manguo, namna gani unapata ba client kugisi hauwezi toka uende usensibilize wala uhamasishe watu ke uko hapa, namna gani wanagundua ke uko hapa na unafanyaka hizi kazi?
Kweli sana sana kushona yangu mimi nashoneaka wale ambao wananijua na wale ambao tumetoka kwetu pamoja Lemera, ndio wanaleteaka nguo. Mwaye afeni siwezi kuambia sana bashoneaka kwa wanakuwa na makritike au haujui shona, haujui kufanya nini, lakini kwa ule mwenye anasikiliaka huruma na kufatana na hali yangu ananiletea, dada jikaze tu, siwezi ziwewa fasi ingine juu zitakusaidia, hauna mwingine msaidizi.
Tukiendelea tu mpendwa mtazamaji, ni kwamba tuko naye dada Lukoko, anakuwa ni mlemavu wa miguu na anajishughulisha na kazi ya kushona nguo. Amemaliza masomo sama gisi mmesikia, lakini hakuweza kuendelea kutokana na hali yake. Lakini tutajua mengi kuhusu yeye, tukikuomba tu ubaki nasi, uzidi kuaimer video hii, uipartage, commenter, vraiment itatupatia force. Pourquoi pas ne pas s'abonner ku chaîne pour que tukue ba mingi kudécouvrir ma événement na ma information sa gisi. Dada Lukoko, na kwa muda mwingine ambako aupate ba client bakushona manguo, namna gani unakuwa unajien sortir maisha?
Kujiansortire maisha wakati sipati bakilia, niweza kamata franka wangu wa kiloko nikachuruza majojo njo wenaenda bakia nabo kubarabara ile sana kosa bakilia umu.
Apparemment uko instruit, uko na akili mingi, bwerevu yako unaitosha wapi?
Bwerevu wa nilipata, naweza sema saa zingine nilitoa kwa Mungu juu ndo alinipatia vyote na wengine nikatoa kwa masomo.
Na ni shauri gani unaweza ukatolea kwa wengine walemavu ambao c'est vrai hali hiyo ikishawakumba wana demoralize, wanakaa kuomba barabarani, wewe unaweza kawaambia kitu gani kwa gisi wamepata mawazo ya kufanya hivi vyote?
Vrema ushauri naweza toa kwa wenzetu walemavu, naweza waambia wasikuwe wanakata tamaa, wakuwe najiona kama ni watu kama wengine, wakuwe na kuwa na bidii ya kujua gisi wanaweza tafuta. Ndio kuna ulemavu nyingi ambao hawezi ruhusu mtu kushimama kwa naikala, anaweza hitaji wamsaidie, lakini wakati angala anajikaza kwenda polepole na kamata ile beki inamfikisha mbele, anaweza kamata hata naye kidogo, anaanza uchuruzi wa kushinda iko na ikala pale, panakuwa namletea kidogo kidogo kuliko kushinda iko natembea kila saa na angali na nguvu yenyewe anaweza msaidia kidogo.
Kama unaonekana mama wa mashauri, wale ndugu zako wengine nao wanakuwa wakijihusisha na nini kwa sasa?
Wale ndugu zangu wale ambao wanajihusisha na kwenda wako wanalomba, naweza waambia kwa kweli wajikaze, watafute gisi wanaweza tafuta kwenye wanaweza kuwa na shinda saa gisi wala wakuye waingie matelie nao wajifunze kazi za mikono juu ndio zenye zinatusaidia sisi walemavu.
Nilikuwa nazungumzia kuhusu wale wa ndugu zako ambao nao ni walemavu, kama wanasoma wala wako tu nyumbani, na kama wako nyumbani, je, kuna kazi fulani ambao wanakuwa wakiendesha?
Pale kukitanda hata kuona jua haonaki tena.
Na namna gani unakuwa ukijikonfronte na macho ya wajirani, marafiki, wala hata na wazazi wanawachukulia namna gani kutokana na hiyo hali yenu?
Kwa kweli wazazi wanatuchukulia vizuri, kwa maana wangetuacha siwi tungeenda wapi? Hawakukata tamaa kusudi tumekuwa walemavu hatuwasaidii tena, wanaendelea kututunza kama ilivyo.
Na kwa macho ya wajirani inakuwa ni namna gani?
Macho ya wajirani nao siwezi washuhudia vibaya, wanatupenda kabisa.
Na kabla kazi yako hii ambayo unaifanya, kuna kwa ingine kazi ambayo unajihusisha nayo kimaisha, sasa vile umesema kuchuruza huko nje, nayo namna gani unakuwa ukijiensortir nayo, unaiendesha namna gani na faida gani inakuwa ikikuletea?
Ile kazi yangu inaniletea faida juu sitauza sabuni, sitauza almeti, Ile yote nanisaidia, na niko naomba ningepata tena niongezee, nitie hata sukari. Wako naniuliza sukari nini, niko najiuliza ndaipata yeye, siyaelewa, ni kwa Mungu tu.
Na huko nako kunakuwa matatizo labda unakuwa ukipata huko katika hiyo kazi wala ni vipi?
Ndiyo napata matatizo namna nyingi, nakosa hata wakwenda nirangulia, namna nyingi navileta pale, kuko saa watauza na uvivu, na kuko saa ndakosa hata za kulipa nyumba.
Dada Lukogo, kwa vile tunakuwa tukiachana na wewe tu kwa size tu, nini ambao unakuwa na ujumbe kwa watu tofauti, labda ombi lako kwa watu tofauti ambao wanatufuata kwa sasa?
Kwa kweli ujumbe wangu kwa watu ambao wanatufuata kwa sasa, nawaambia wasichoke kuomba Mungu, kwa maana siku ambazo tunaishi ni siku mbaya, siku za matatizo, na kila mtu anaziona. Ni kuombeana tu Mungu kwa kukumbukana kwa maombi, na jinsi tutaishi tuangalie jinsi Mungu atafanza.
Na kutokana na hali yako, hakuna yeyote ambayo utatolea ombi la msaada la kusapoti wala ujumbe la mwisho kwa wale ambao wanakuwa na hali kama na wewe?
Kwa hali yangu, ombi la msaada, naweza omba wanisaidie kwa maombi na mimi nikaone kama naweza pona hii ugonjwa, kwa maana sikuzaliwa nao. Kweli wajikaze waniombee na mimi nikaone kama siku moja naweza toka katika maisha haya.
Na kabla tujaachana, labda ni swali ambalo nimeweza kulisahau hivi kidogo. Wewe mwenyewe unaweza kutuambia namna gani unajichukulia? Maana kuna wakati kitu kinakufikia na unajikuta kama unajichukia hivi kidogo, wala ujifurahie wala ujipendi, na kingine unachukulia kama ni kawaida. Na kwako inakuwa namna gani?
Kwangu inakuwa ni tatizo sana. Huko sana nafika kwa muda wa kukata tamaa, najiulize mimi hii yenyewe ilinikamataka vilikuyaka namna gani? Kuko sana na ikalaka nalie, nakosa hata wa kunifariji. Najibembeleza mimi mwenyewe. Ila naelewaka tu ni maisha, ni muda, ile yote yatapita siku moja.
Na kwa sasa umu mwetuko j'ose croire que ni mahali ambako unafanyia kazi na vifaa vyako ambao unakuwa ukivitumia ni gani na gani, na kama kuna kile ambacho kinakosa.
Vifaa vyangu ambavyo navitumia hivi mnavyoviona sivyo vyangu vyote naweza sema. Kifaa kimoja ndio kyangu, lakini kwa siku hizi kinaharibika, hakitumiki. Ila tunatumikisha cha mwanafunzi mmoja ambaye ameleta naye ili nimfunze kushona. Na kweli ni vifaa vingi ambavyo navikosa, nakosa meza, nakosa fera repase, nakosa sizo, manake siyu kila mtu iko naingia humu ananikomante, uko na kazi gani humu? Mbona ustahili kuwa tayere nini? Niko nawaambia tu niko naomba kwa Mungu ndiye mteteaji wa kila mmoja, nisaidia nitumie vile vyote ambavyo navikosa.
Nadhani kwamba kusema unaomba kwa Mungu ni kitu kimoja, lakini Mungu hawezi akavishusha. Labda kunakuwa mahali ambako unakuwa ukitegemea kupata msaada.
Mungu atembelee wale ambao wanasaidia walemavu na wenyewe hawajiwezi, wasikie ile hamu ya kutembea, watukutane, watusaidie.
Na kile kifaa cha kwanza yake umekipata namna gani? Nadhani sio Mungu amekishusha hivi.
Kile kifaa cha kwanza nimekipata, vrema nilitoka Lemera nikakuya, nikajiuliza ndaishi aye Uvira, sijiwezi, sitakuwa natembea se hata kuvuka barabara niko naogopa kwamba watanigonga. Nikakutana baba mmoja anashonaka, nikamwambia baba nifunze na mimi hii kazi nijue kazi ya mikono juu naona hali yangu haitaniruhusu kuishi hivi, niko na bezo ya mafuta ya nini. Akaniambia aseme ulete wazazi yako wanipatie $40 ndio ndakufundisha. Nikamwambia kweli maisha hisi tunaishi kwetu Lemera, sio kama watapata ile franka. Hata kwa kusoma walijikaza kabisa, nilikuwa naanza kata tamaa kama sitamaliza mwaka. Lakini wakanisaidia, wakaenda huko nalimiana juu wanisomeshe. Huyu baba naye akanisikilia huruma, akanifundisha kazi. Akakuwa siamaliza, wakamsonga songa pale, yeye akafika anaenda Malawi. Kisha mimi nikabakia niko pale, nikaenda kwa mwingine metra akanifundisha. Kweli nikajua shona, nikajua kata nguo, na mpaka hivi na maishini ni wengine wandugu ambao wamejitolea kwa kunisaidia kusema ke gisi metra ashaenda, huyu dada kishabakia hivi, hata jua hata kitu kimoja atapoteza na wenyewe vilikuwa vishakuwa mkichwa chake. Wakajikaza wakafanya wani wani ndio wakaniuzia hii mashini, wakanikabidhi. Hata kwa leo sasa ingine probleme niko nayo ni nyumba mahali nitashonea. Hivi nyumba zinakuwa bei sana, wanaanza tuambia tutapandisha manyumba nini na nini. Sina hata fasi fix yenyewe naona yenyewe ndatumikia. Ndatumikia sawa watanitoa humu.
Na kwa leo ni aina gani za nguo zenye ushaiwa kukata wala mamodele gani na gani, kama mwezi inakuwa na majina kwa vitu yenu ye mnazoea?
Kwa kweli aina za manguo zenyewe nashona manguo za wamama.
Juu mashemize za baba zingali zinanishinda za wamama kama jupe ya si parti, jupe ya katavodo, kanitangaze, vile vyote ndio nakuwa najibaze navyo.
Na kama ungependelea leo kuongeza ujuzi wako wa kushona, ni wapi kwa unaweza taka uende ujifunze, kama ni masomo wala labda tu kwa mtu fulani?
Kweli ujuzi wangu wa kunisaidia kuendelesha tena mengine niko nao mkichwa, tena napenda sana, lakini probleme yangu ni migulu yangu kusema ke itakuwa inanitoa hapa na kule kila saa. Naweza penda hata na mimi wanipeleke katika atelier nyesha endelea, kwenye wanagonga broderie, kwenye wanapiga peluzi na mengine yote yale, lakini migulu yangu sasa ndio niko najiuliza itakuwaje. Kama naweza pata ule msaidizi wa kunisaidia kwa nanilipia hata transport, we dada kuya tukusaidie kweli, naweza shukuru sana.
Tunashukuru kwa kujibu kwa maswali yetu ASOV TV, yani tunasema asante sana.
Ndiyo, na mimi nashukuru hata kwa kunipatia hii muda. Kweli Mungu awabariki.
Mpendwa mtazamaji wa ASOV TV, na ni hapo ndipo tunakomesha kipindi hichi cha leo. Tulikuwa na dada Lukogwa ambaye anakuwa akifanya kazi za kushona nguo kwa uzoefu tunawaita watayeza. Na amejieleza mengi namna yeye ni mlemavu na gisi anaendesha kazi yake, faida ambayo anapata ndani ya kazi yake na matatizo yake, na amewapa shauri kwa wenzake ambao wanakuwa na hali kama yake kutokutegemea wengine, lakini kuangalia kwa kadiri wanakuwa na nguvu kidogo kujihusisha na mambo tofauti ili waweze kusubvenir kwa besoin yabo personnellement bila kudépendre na wengine. Tunazidi kushukuru ASOV TV na wanamemba wake wote wa mahali pote ulimwenguni kwa jinsi wanavyounga mkono kazi hizi, bila kusahau kaka Bema mtu bien ambaye anafanya kwamba video hii iwe mafuta mafuta vizuri gisi unavyoshuhudia kwa sasa. La ziada sina, tukutane kwa video nyingine. Chao.